Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa Fahyma. Baada ya Fahyma bwana kuwa ameposti video yake ambayo anaonekana anatishia ngozi yake na kusema kwamba ngozi yake ni nzuri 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 sana. Anasema kwamba hakuna star yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza akafikia uzuri wa ngozi yake Fahyma. Anajiamini kweli kweli, anajikubali kweli kweli, na anasema kwamba huo ndio ukweli, kuna star yoyote ambaye anaweza akafikia uzuri wa ngozi yake. Lakini watu wameanza kukumbushia kwamba bwana, vipi Fahyma kuhusiana na ile ngozi ambayo tuliiona kwenye tamthilia ya Huba. Watu wanaita kama kitimoto, wengine wanaita kama nyanya chungu, wengine wanaita sijui kama nini, wengine wanasema kwamba imebabuka, wengine wanasema kwamba nyeupe na njano, yani kila mmoja anaongea lake. So anasema kwamba vipi kuhusiana na ile ngozi, je, sio ya kwako Fahyma? Hebu tutonye sasa. Tuangalie jamani hapo video
Mungu wangu, nina ngozi nzuri nyie jamani. Oh my God, natamani kulia. Oh shit. Jamani, ngozi yangu ni nzuri sana. Asili sielewi, I don't know. Mungu wangu, nina ngozi nzuri nyie jamani. Oh my God, natamani kulia. Oh shit. Jamani, ngozi yangu ni nzuri sana. Asili sielewi, I don't know. Mungu wangu, nina ngozi nzuri nyie jamani. Oh my God, natamani kulia. Oh shit. Jamani, ngozi yangu ni nzuri sana. Asili sielewi, I don't know.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema atoe kwanza filter ndo tushuhudie kama ni kweli au sio. So hapa anaomba Fahyma atoe kwanza filter ili watu waweze kuona kwamba je, ni kweli ambacho anakiongea au la. Kwamba bwana Fahyma ngozi kweli ambayo anaisema yuko nayo au la. Yeye akaja akasema kwamba ngozi ambayo italiwa na funza kama yangu, alafu naanza kulingishia watu mitandaoni. Pia akaja akasema pia kwamba ya mkorogo hiyo usitutishe bwana, huna lolote una chochote. Kwa sababu kwamba pamoja na light editing yake anasema kwamba kwende huko. Yakaja akasema leo kaweka asinapo hapo hivyo, kwamba hayupo hivyo. Yakaja akasema kwamba hajielewi huyo. Yakaja akasema mimi nasoma comment tu jamani. Yakaja akasema pia kwamba sema nini, krimu imempenda. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Fahyma krimu yake imempenda kweli kweli. Maana haharibiki, yuko safi, yuko fresh kabisa. Yakaja akasema pia kwamba nasoma comment, Paula lazima aweke comment jamani. Yakaja akasema kwamba na Paula kwamba na pua lake kama korodani ya nguruwe. Alafu anasema eti yo nina ngozi nzuri we. Yakaja akasema watu wa Huba is typing. So huyu hapa anasema kwamba watu wa Huba ambao waliweza kutoa zile picha zake ambazo anaonekana kidogo rangi yake haiko vile ambavyo watu wamemzoea. Anasema kwamba wako ana type. Kwa sababu kwamba sisi ngozi tunayoijua ni ile ya kwenye Huba. Yakaja akasema pia kwamba toka alivyorudiwa na RAYVANNY, kiukweli sasa hivi ni mtu ambaye anajiona na kujikuta sana. Mwingine akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni kweli, anasema kwamba hii ni filter kwa sababu kwamba kamera za Huba ndo zinasemaga ukweli. Huyu akaja akasema yuko kama jini, kwa sababu kwamba ukiwa na shape nzuri kuna namna confidence nayo huwa inaongezeka. Yeye akaja akasema pia kwamba kibaya kajitengeneza. Yeye akaja akasema ngozi kwamba ngoja nipite na like tu yatosha, mengine anamwachia Mungu. Huyu akaja akasema pia kwamba unamjua mama Mage, humwingii hata robo. Yakaja akasema pia kwamba tukutane tarehe 11, kwa sasa nimefunga. Yakaja akasema pia kwamba ngozi ya kweli ni ya picha yako ya Huba. Yakaja akasema pua kama hoho, kwa sababu kwamba huyu dada anaonesha kwamba anaonesha mtu wa makamo tu, ila sura yake ya utu uzima. Yakaja akasema kwenye Huba ndo uhalisia wa ngozi yako, anasema kwamba wamejua kukuharibu. Yakaja akasema kwamba yani nimecomment kama mtu mwenye wivu, haya hana lolote ila umeniponza, nampenda sana huyu mke mwenzangu Paula. Mke mwenzie Paula, okay. Yakaja akasema yani siku hizi bwana sijui amepatwa na nini.
RAYVANNY mtulize huyo mama anachizika sio bure. Yakaja akasema astaghfirullah, Mungu nisamee. Yakaja akasema kwamba anasema na ile sura yako iliyoiva kama tomato, anasema tushaiona, ilikuwa ya nani ile? Yakaja akasema ngozi nyororo, si umejichubua ili uonekane mweupe kama Haji Manara, bado nywele tu kuonekana kama za Haji. Hapa mwingine pia akaja akasema hebu wajirekodi kwa kamera ya kawaida kwanza ili tucheke kidogo. Kwa sababu kwamba hiyo ngozi kama White Maria, kwa sababu kwamba kamera za DSTV zinasemaga ukweli. Yeye akaja akasema kwamba tupumzishe bwana, wenye ngozi nzuri hawajui. Yeye akaja akasema pia kwamba ako na jokes mingi sana huyo. Yeye akaja akasema ile ngozi ya kwenye huba, sawa kwamba au ngozi ipi labda ya chini. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba vipi kuhusiana na ile ngozi ya kwenye huba ambazo zile picha ziliweza kutoka jinsi ambavyo Fahyma alikuwa. Yakaja akasema pia kwamba ngozi kama sehemu zake za siri akajikague ndo aone uhalisia, maana wanachekesha. Maoni yangu, maoni ya mtu yaheshimiwe tafadhali. Yakaja akasema kwamba usijisifu, subiri watu wakusifie Fahyma. Yakaja akasema hii ndo ile ya kwenye huba au tusubiri nyingine. Ngine pia akaja akasema pia kwamba ngozi ndo hiyo tunayoiona kwenye huba au kuna nyingine, maana pale yupo kama papai lililopigwa jua. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba ngozi yake ya kwenye huba yuko kama papai lililopigwa jua. Jamani, watu wana maneno, eti papai lililopigwa jua. Yakaja akasema pia kwamba make kwanza mie nicheke. Huyu akaja akasema shida kweli kweli, ai, kwa sababu kwamba mleteni mtoto mchanga. Yakaja akasema pia kwamba lia tu. Huyu akaja akasema he, jamani, mtu aje nipe product za ukweli.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.